Mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya vilima vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile uko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hata waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hawa ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. Moja, tumekuja leo kumwabudu Bwana. Unapokuwa unamwabudu Bwana, achilia roho yako imwabudu, sio mwili wako. Achilia nafsi yako imwabudu Bwana, sio chochote kingine. La pili, Mungu anakaa kwenye sifa. Yeye anaketi katika sifa. Mungu akai katika mambo ya kawaida. Mungu anaketi kwenye sifa. Jambo la tatu, tunajifunza kumbe kuabudu maana yake nini? Ni kusujudu na kupiga magoti. Kumbe kuabudu maana yake nini? Ni kusujudu na kupiga magoti. Na mwisho, Biblia inataka tuwe na mioyo milaini, tumwamini Mungu kwa mambo makubwa. Tunapokuja kwenye ibada kama hii, lazima umwamini Mungu atatenda unachokiomba. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi. Hebu mwambie Bwana asubuhi ya leo alikufanyia wiki yote aliyokutendea juu ya maisha yako. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, huyo Yesu ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Hebu inua sauti yako mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako katika wiki yote, tumeuona mkono wako. Hata asubuhi ya leo tumekuja nyumbani kwako, tumeziona fadhili zako, tumeona mkono wako wa baraka na muujiza, tumeona neema yako Bwana ikitutawala, tumeona baraka zako zikiwa juu ya roho zetu, tumeona matendo makuu juu ya nafsi zetu. Asante kutupa kibali tena kuja nyumbani mwako Bwana, kuweza kuja kukuabudu, kuja kukusujudu na kuja kukusifu. Asante kwa neema na ulinzi, asante kwa kibali, na ndipo tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. E Roho Mtakatifu, tunaomba uanze nasi ibada hii, pia ukamalize nasi Bwana, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo napenda tuangalie somo ambalo ni gumu kidogo katika namna ya kimwili, lakini ninaamini kwamba kwa neema ya Roho Mtakatifu atatupa uwezo, maarifa na ufahamu kuweza kulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja roho ya Muungamaniko wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja roho ya muungamaniko wa kiroho. Kuna muungamaniko wa kimwili, lakini pia kuna muungamaniko wa kiroho. Sasa unapoongea kuhusu muungamaniko, ili unielewe, unasoma kitabu cha Mwanzo sura 24 ambayo inasema Mungu akamweka Adamu na Eva, au wawili, Adamu na Eva wakawa mwili. Kwa muungamaniko ambao nauongea hapa ni muungamaniko kama wa ndoa, ambapo watu wawili tofauti wanakuwa kitu kimoja. Hiyo ni la kwanza. Kwa hiyo naomba niweke sawa, muungamaniko wa roho huu katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ndoa. Ndio maana tunakataza watu wasioe mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu mtu ambaye hajaokoka unapojiungamanisha naye, maana yake unakuwa mwili mmoja na yeye. Na ndio maana mtu anaweza kukuroga kirahisi kumaliza ni mke wako au mume wako. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwili wako na roho yake vimeangamanika. Kwa hiyo ni mwili mmoja. Roho zinaweza kuwa tofauti, lakini mwili ni mmoja. Maanake matokeo yoyote katika miili yenu yanakuwa ni ya aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muungamaniko wa mwili, hilo ni moja kwenye ndoa. Unapokuwa una ndoa, maana yake imekuwa mwili mmoja. Maana yake chochote kwa mwenzako na chochote kwako vinakuwa vimeungamanika katika jina la Yesu. Kwa ni muhimu sana tukajua kwamba maungamaniko yoyote yanayotokea kwenye maisha ya mwanadamu yana madhara. La pili, unapokuwa na mahusiano yoyote nje na ndoa na wanawake au wanaume wowote, maana yake unajiungamanisha kiroho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 16 anasema, sikiza kwa makini, anasema amjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba, kahaba manake ni mwanamke au mwanaume nje ya ndoa, ni mwili mmoja naye. Kwa hiyo ina maana mtu anayefanya uzinzi, ndio maana Biblia inasema wazi, uzinzi usitajwe kwenu kamwe, kwa sababu uzinzi unakuungamanisha na laana. Kama mtu ana mikosi kwao, ina maana na wewe unapoenda kwenye tendo la uzinzi, maana yake unajiungamanisha na mikosi. Kama ana magonjwa kwao, unapoenda kwenye tendo la uzinzi, maana yake unajiungamanisha na magonjwa. Kama kuna balaa kwao, maana yake unajiungamanisha kwao. Kujiungamanisha ni njia mojawapo inayotumika na shetani kumaliza maisha ya watu. Kitendo kinaweza kuwa cha dakika 10, kitendo kinaweza kuwa cha nusu saa, lakini unachokibeba baada ya pale ni kitu cha ovyo sana ambacho ni kubwa. Anasema kwamba, sikiliza, anasema je, hamjui kuwa aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18, ikimbieni zinaa. Yaani kwenye uzinzi hutaki kuwa na negotiation, unatakiwa ufike hatua ukaweze kukimbia, ukaweze kukimbia, kwa sababu madhara yake kiroho ni mabaya mno. Kwa ni vitu ambavyo kuna sema watu mambo matatu ambayo hata kanisa la kwanza liliambiwa wakati ambapo kanisa litakiwa lijue kwamba hivi watu wa dunia wanatakiwa waambiwe nini, watu wa mataifa. Kanisa likatuma wakaambia mambo matatu. La kwanza, watu hawa wakimbie chakula kilichotolewa kwa sanamu. Cha pili, wakimbie uasherati ambao ndio zinaa. Na tatu, wakawaambia wakimbie mambo yoyote ambayo yanaweza kuwa ni kibudu au mifanano nayo. Sasa lazima ujue kwamba kuna vitu unavikimbia. Kuna vitu unavikimbia. Kukimbia maana yake nini? Maana yake kumbe vinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumbe vinakujia, vinakutafuta, vinakujia, vinakujia. Lazima na wewe uweze kutimia mbio. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema utoke. Unafanya nini? Unakimbia. Ndio maana Daudi akasema, Ninamwangaliaje mwanamke au namwangaliaje mwanaume ili nisitende dhambi katika moyo wangu? Kwa hiyo nataka kuongea kuhusu maungamaniko ya kiroho, na nimekwambia moja ya maungamaniko magumu sana ambayo yapo katika mambo ya kiroho ni swala zima la uzinzi au mahusiano ya ndoa nje ya ndoa. Tendo ni lile lile likifanyika kwenye ndoa sio tatizo, lakini inapokuwa ni mahusiano na mtu mwingine ambaye hujui na hujui chochote, mwisho wake unabeba maungamaniko. La tatu ni masuala ya kifamilia. Ukiwa umezaliwa kwenye familia ya baba yako na mama yako, lazima uchunguze kuna matatizo gani kwenye ile familia. Kuna familia toka babu na babu hawajawahi kuwa matajiri, haiwezekani ukawa tajiri. Kuna familia toka amezaliwa lazima kuna mtoto mmoja atakufa katika ile nyumba, jua na wewe itatokea. Kuna familia ambao hawawezi kuwa wazee, lazima hiyo itakuwa juu yako. Kwa zote zinaitwa maungamaniko. Maadamu umezaliwa katika ile familia, jua ile maungamaniko yanakushika na wewe utoke. Kwa hiyo utakwenda mbio kama Mkristo, lakini kuna kamguu katabaki, unakuwa umebaki. Inaitwa maungamaniko ya kiroho ambayo yana tatizo kubwa na ugumu mkubwa kama utaweza kuyatatua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa maungamaniko ya kiroho ya mwisho, kitu cha nne ni uhusiano na makundi ya kichawi au wachungaji feki. Kuna watu ambao ni wachungaji. Mimi nilienda Nigeria. Kuna watu kanisani wanazika watu kwenye madhabahu, wanazika ng'ombe. Kwa hiyo akifanya kazi zake anakuwa anajiungamanisha na shetani. Ukienda pale ukasema amen, maana yake umebeba mzigo tayari. Au manabii wa uongo, ina maana akikushika tayari umebeba laana na matatizo. Inaitwa kuunga. Kwa hiyo unaungamanishwa kwa vitu hivyo. Sasa naomba nikwambie, tunaweza tukaomba asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka mchana, kama hujavunja maungamanisho hamna utakachotokea. Ibada ya leo tunaenda kuvunja maungamanisho yote. Yawezekana ushakuwa na mahusiano huko nyuma, yawezekana kuna mahusiano ambayo yapo, lakini inabidi leo tuvunje chochote kilichosimama. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Kristo Yesu kuna nguvu. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 29 anasema ya aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa ina maana ukiona bado yale mambo yanakutafuta, ni lazima uweze kufunga na kuomba. Ni lazima uweze kufunga na kuomba. Kama ukiona bado vitu hivi vinasumbua katika roho yako, lazima uweze kufunga na kuomba. Vinginevyo, naomba nikwambie, utapiga mark time sana, utakuwa unazunguka sana kwenye mlima, lakini ukijua siri hiyo utaachana nayo na kuweza kupona. Zaburi 107:14 inatutambulisha kwamba Mungu ana uwezo wa kuvunja maungamaniko ya aina yoyote. Lakini kitabu cha Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27 anasema itakuwa siku hiyo mzigo wake maungamaniko utadondoka, na nira, maanake umefungwa nira na ile roho itakatika. Kwa nini? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta nini? Mafuta ni maombi. Tunapoenda kuomba siku ya leo, Mungu atakufungua. Kwa naomba uombe kwa imani, ukijua kwamba Mungu anaweza kukufungua katika jina la Yesu. Haleluya. Lengo la Mungu sio kukuhukumu, na Mungu hajakuita uje kwenye ibada asubuhi kwa ajili ya kukuhukumu. Yesu Kristo amekuita ili apate kukufungua na kukuweka huru. Tumekuja hospitali. Hospitali sio kazi yake kuchoma sindano. Hospitali kazi yake ni kukuponya. Kwa asubuhi ya leo ni mpango wa Mungu ujue haya, alafu ukaweze kuponywa ili utoke katika mateso ya muda mrefu. Haleluya. Naomba tusimame. Na tutakachotumia ni kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Wagalatia Sura ya 3 mstari wa 15 na 14 anasema Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye msalabani. Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili. Kwa kuungamanika na kahaba ni laana, kuungamanika na shetani ni laana. Kwa tunavunja laana zozote katika jina la Yesu, na baada ya hapo tunavaa utu upya katika jina la Yesu. Haleluya. Damu ime, wimbo namba 86. Bubujika ni ya Emmanueli, wakioka wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, haleluya, usafi wa kweli, wakioka wenye taka usafi wa kweli, ilimupa kushukuru hivi mautini, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani, kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu, wako wote kuokoa kwa utimilifu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nainua mikono yangu juu, ninakuabudu na kutukuza na kukuheshimu. Wewe ni Mungu. Leo Bwana, nimesikia neno lako, nimeona kuna tatizo kwenye maisha yangu, nahitaji msaada. Baba, ninaomba napoenda kwenye maombi, ukaisikie dua yangu, ukasikie sauti yangu, ukanijibu Bwana kwa moto katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu katika jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Baba, kwa jina la Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya maungamaniko ambayo yanafanya kazi kwenye maisha yangu kutokana na mahusiano ya mwanaume au mwanamke yoyote katika jua, ee Bwana, kwa damu ya agano, kwa ajili ya nguvu ambayo iko katika damu ya Yesu Kristo, kwa kupigwa kwake msalabani, ninatengua maagano yoyote Toka, toka, toka! Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba madhara yoyote ya mahusiano ambayo yametokea kwenye maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo madhara hayo futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, ninatengua aina yoyote ya kukamatika kiroho yaliyotokana na mahusiano aina yoyote ya akili, ya kimwili, ya kiroho katika jina la Yesu. Ninaharibu kila upande wa shetani, kila alama ya kiroho kutokana na mahusiano yoyote ambayo nimewahi kuwa nayo katika maisha yangu. Ninavunja leo, ninaharibu leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba madhabahu yoyote ya giza ambayo imekamata mahusiano yangu kwa namna yoyote, ninaamuru ewe madhabahu, ungua moto kwa jina la Yesu, ungua moto kwa jina la Yesu, ungua moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba nguvu zozote za nyumba baba yangu, za nyumba mama yangu, kutokana na maungamaniko ambazo zinafanya kazi katika eneo lolote la maisha yangu, leo ninajitenga na nguvu hizo. Ninaamuru ewe nguvu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, toka kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba chochote ambacho nimekirithi kama maagano ya kifamilia na kinafanya kazi katika eneo lolote la maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu ninatengua maagano. Futika, efata, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya maagano ambayo nimejiingiza kwa kujua au kutokujua, kwa kufahamu au kutokufahamu, leo kwa jina la Yesu ninavunja maagano, ninavunja maagano. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano ya nyumba baba yangu, maagano ya mababu zangu ninayafuta. Naomba Bwana, agano la Yesu Kristo na damu yako yakafanye kazi kwenye maisha yangu. Baba, nainua mikono juu, naitia damu ya Yesu, ondoa mizigo ndani yangu. Damu ya Yesu, futa alama za shetani kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, aina yoyote ya mahusiano, muungamaniko wote na watu waliokufa ninaufuta kwa damu ya Yesu. Aina yoyote ya muungamaniko ambao umeingia katika maisha yangu kupitia Bwana, aina yoyote ya watu waliokufa ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya maagano, aina yoyote ya muungamaniko kwa sababu ya familia yangu, leo ninaweka mpaka. Mimi ni wa Kristo, mimi si wa dunia hii, mimi ni wa Bwana. Baba, kuanzia leo ninaomba maagano ya kwako mimi na Yesu Kristo ndiyo yafanye kazi ndani yangu. Ninatengua nikiwa na akili timamu aina yoyote ya maagano ambayo yamefuatilia maisha yangu hata kufikia leo. Ewe maagano, kwa damu ya Yesu, tenguka, futika, tenguka, futika kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba maagano yoyote ambayo nimeingia na ulimwengu wa giza kupitia ndoto za usiku, leo kwa jina la Yesu ninafuta maagano hayo, ninatengua maagano hayo, ninaharibu maagano hayo, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba maagano yoyote na msichana yoyote na mwanamke yoyote, maagano yoyote na mwanaume yoyote na kijana yoyote, leo kwa jina la Yesu ninatengua maagano, ninafuta mahusiano, ninatengua maagano, ninafuta mahusiano kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, najiungamanisha na wewe Yesu Kristo pekee. Kuanzia leo sina uhusiano na chochote kingine isipokuwa wewe Yesu. Naomba na damu yako Bwana nisaidie nikafikie kile ambacho umeandaa kwa ajili ya maisha yangu, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu imeshuka, usirudi nyuma tena. Kuna neema imeshuka, usirudi nyuma tena, katika jina la Yesu. Naomba sasa ukaende kwenye maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako, omba roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya imani, roho ya matendo ya miujiza, roho ya uponyaji, roho ya kunena kwa lugha, roho ya kuwa na uwezo wa kimungu. Omba kwa ajili ya hivyo vikusaidie kwa ajili ya maisha yako na maisha ya kiroho na ya kimwili, lakini pia ombea kanisa na ombea taifa la Tanzania. Inua katika maombi yako katika jina la Yesu. Rabo sekere bashi robo zaba rega bakari rebosha bakari rabosa reke bakari robosha bakari rabosa rigo bakari robosha bakari rebo rega makari rabosa bakari tarabase rago bakari robosha bakari rabosa riga bakari rabosha baka. Baba, ninaomba kwa ajili ya kanisa roho ya uponyaji. Baba, mahali hapa pakawe ni mlima wa uponyaji kwa ajili ya kuponya nafsi na roho za watoto wako. Ninaomba mahali hapa pakawe ni mlima wa uponyaji kwa ajili ya kuponya roho na nafsi za watoto wako. Ninaomba mahali hapa pakawe ni mlima wa uponyaji kwa ajili ya kuponya roho na nafsi za watoto wako. Baba, ninaomba mahali hapa pakawe ni mahali pa mlima wa uponyaji kwa ajili ya kuponya roho na nafsi za watoto wako katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, naomba uingilie kati ukafanye mahali hapa pawe ni mlima wa uponyaji Bwana. Achilia neema Baba, wanapokuja wakiwa na shida wakaachiliwe, ikawe na nguvu ya imani kuweza kuangalia matatizo na magonjwa kwa namna ya kiimani. Ninaomba neema Bwana, achilia nguvu ya roho ya uponyaji kwenye kanisa lako, achilia nguvu ya roho ya uponyaji kwenye huduma hii Baba, kukawe ni kimbilio na makimbilio ya watu wako katika jina la Yesu. Ukawe ni kimbilio na makimbilio ya watoto wako katika jina la Yesu. Baba, achilia roho ya uponyaji kwenye huduma hii. Baba, achilia roho ya uponyaji kwenye huduma hii katika jina la Yesu. Asiwepo mgonjwa yeyote ambaye anaendelea kuwepo mgonjwa mahali hapa, bali watu wako wakapate afya njema, wakapate uzima, wakapate matumaini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, iponye huduma hii, ponya kanisa lako, ponya watoto wako kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Naomba kwa ajili ya taifa la Tanzania kwamba Mungu wa mbingu na nchi ukapate kulirehemu. Tunaomba kwa ajili ya uponyaji wa taifa hili Bwana. Tunakemea roho ya kumwaga damu. Tunavunja zile pua za kuzimu ambazo zinasogeza pua kwa ajili ya kunywa damu. Tunazifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila mamlaka ambayo imekusudia maovu juu ya taifa hili,